Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bwana mnyama Simba ameshusha chuma kingine. Alassane Kante mara baada ya kutoka South Africa, sasa ameshusha chuma kingine. Mwamba, kwa hivyo ndugu yangu, uko vizuri?
E bwana, kwema kabisa. Ah, mimi niko unaachaje kuwa vizuri kwa hali hii inayoendelea?
Wana Simba mnatamba tu.
Lazima tutambe, yani kila kitu chetu msimu huu ni bora.
Ha?
Kila kitu chetu msimu huu ni bora, mikataba ni bora, jezi zetu ni bora, wachezaji wetu ni bora, yani uongozi wetu umetulia nao ni bora. Kila kitu chetu kiko bora msimu huu.
Bwana wanaweza wakasema kwamba piga ni kupiga, huku anatambulishwa mtu, huku anaongezewa mtu mkataba.
Huku katambulishwa nani? Andambwile.
Andambwile bwana ameongeza mkataba bwana.
Kazi ipo. Wataisoma namba msimu huu.
Wataisoma namba.
Wataisoma namba.
Bwana, najua wewe ni mtu wa football GB 64. Alassane Kante ni mchezaji wa aina gani na anakwenda kuwa na impact gani ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Huyu kwanza ni kijana mdogo, sawa eh? Ni aina ya wachezaji ambao Simba tunawahitaji katika kutengeneza kikosi chetu kilichokuwa imara ambacho tutakitumia, sawa eh, katika kuipambania nini? Katika kuipambania klabu ya nini? Klabu ya Simba. Sio, umeelewa eh? Ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 20, amezaliwa 2000 huyu mtoto. Tarehe 20 Desemba, sawa eh, ndio amezaliwa huyu dogo 20 2000 ni mwaka 2000 ndio amezaliwa huyu. Tarehe 20 Desemba mwaka 2000 ndio amezaliwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ana miaka 24. Unapotimia mwezi fulani hapo bela tutaji wanaweza wakaloga. Umeelewa bwana, ndio anatimiza miaka 20 na ngapi? 25, lakini mpaka sasa hivi chuma kina miaka 20 hichi. Kwa hiyo amezaliwa katika jiji moja linaitwa Gaucho. Sawa, ndani ya nini? Ndani ya Senegal, Dakar, ndani ya Senegal ndio huyu mtoto amezaliwa.
Senegal hawajawahi kukosea bwana Senegal.
Senegal hawajawahi kukosea. Kwanza hakuna mtu anaitwa Kante kule akashindwa kucheza mpira. Sio, umeelewa? Hamna mtu anaitwa Kante akashindwa kucheza mpira. Ndio hapa unapata utofauti wa Kante na Conte. Mchezaji sasa tuliokuwa tunamhitaji sisi ndo huyu. Huyu anaitwa Kante, sio Musa Bala Conte.
Sio Musa Balakonte.
Kwa hiyo alikosea wao, wakatoa A wakaeka wakatoa E wakaeka nini? Wakaeka O. Umeelewa? Sisi hatujamhitaji Bala Conte, sisi tumemhitaji Kante. Sawa eh?
Hilo ndio lilikuwa chaguo lenu nyinyi.
Alassane Kante. Hichi ndio chuma cha Simba. Hii ni box to box midfield. Yaani ana uwezo wa kuwa na effect katika box zote mbili. Attacking box na defensing box. Hata holding vile vile yuko vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba 6, ana uwezo wa kucheza namba 8. Kwa hiyo huyu anaenda kuziba pengo la Fabrice Ngoma. Sawa, ukiangalia maumbile ana mita 1.84, yani ni sawa sawa na futi 6 na point kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo umri yani urefu wake hautofautiana sana na Fabrice Ngoma. Ni mzuri kwenye header, ni mzuri wa chini. Kwa hiyo yuko vizuri. Kwa hiyo kwenye kuzuia, wakati Simba tunashambuliwa kwa mipira ya nini? Ya mipira iliyokufa, ana uwezo wa kufanya nini? Wa kwenda kusaidia katika nini? Kuokoa kwa kutumia vichwa, na vile vile hata kwenye kona wakati tunaenda kushambulia kwenye attacking zone ana uwezo wa kufunga magoli ya vichwa.
Nimesema maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli, mashabiki walipaza sauti zao, wengine wakalalamika kweli kweli, lakini tunaona viongozi wametulia, wanashusha vyuma. Hii inatoa ujumbe gani kwa wale ambao walikuwa wanalalamika?
Na hichi ndio nilichokuwa napigania kelele mimi siku zote kwamba jamani, msimu umeisha, tunachotakiwa tukosoe, sio kupiga kelele kiongozi fulani aondoke, kiongozi fulani aondoke. Tuupe utulivu uongozi uli utufanyie sajili zilizokuwa nini, zilizokuwa bora. Haya ndo matunda yake sasa hivi, na kweli watu wamefanya nini? Uongozi umepata utulivu na unafanya mambo yake, ingawa kuna bado kuna watoto wadogo wanaotafuta umaarufu kwa nguvu, bado wanaendelea kupiga piga kelele, lakini ni bifu zao. Sisi tunachoangalia swala la usajili uliokuwa bora ili tuweze kupata kikosi kilichokuwa nini, kilichokuwa bora. Na uongozi wetu sasa hivi pamoja na bosi umempa mamlaka mwalimu, na ndio usajili wa kwanza ambao Simba umempa mamlaka mwalimu. Yaani tunafanya usajili kutokana na nini? Na ripoti ya mwalimu. Yaani mahitaji ya mwalimu ndio yanayofanyiwa kazi. Na yeye ndo anaopointi wachezaji kwamba anamhitaji mchezaji wa aina hii, anapatikana sehemu fulani, jina lake fulani, watu wanaenda wanamfuatilia, wanamaliza show. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa. Huu usajili uko chini ya nani? Chini ya mwenyekiti wetu mwandamizi. Sawa eh? Katika nini? Wakati Simba inaingia katika nini? Katika transformation. Sawa eh? Abdalla try again ndio anayefanya haya mambo, na kina Said Tuli, vyuma hivyo ndio vinafanya hii kazi.
Tulimsikia semaji la CAF Ahmed Ally anasema babake Mpanzu Ukitaka kupata habari za Mpanzu basi mfuate Try Again.
Na mimi niliongea naye Try Again ilivyoanza tetesi tetesi zile, kwa sababu najua yeye ndo alomsajili. Kwa hiyo zilivyoanza tetesi na hawa jamaa wanapiga piga kelele, mimi nilimpigia simu Try Again akanambia GB usiwe na wasiwasi, tamba na Mpanzu. Na ndio maana niliwaahidi wana Yanga chochote nifanyeni kama Mpanzu atakuja nini? Atakuja Yanga. Sasa yule aloahidi milioni 10, sasa sijui ataenda kuitolea wapi. Huyu ndo babake Mpanzu, yeye ndo aloenda kumchukua Mpanzu na amesafiri takriban nchi 5 katika kumfuatilia Mpanzu. Alianza kwenda Kongo, anafika Kongo anaambiwa bwana chuma kimepaa kimeenda Uturuki. Anafika Uturuki anaambiwa kaenda Belgium. Anafika Belgium anaambiwa chuma tena kimerudi wapi? Kimerudi Denmark. Anakwenda Denmark chuma kimekwenda wapi? Kimerudi Kongo. Anarudi Kongo anakutana naye, anamaliza biashara, anarudi na Mpanzu hapa. Kwa hiyo mimi ndo maana alivyokuwa anapiga piga kelele, mimi si mmoja tu. Bwana mzee Try, Sasa haujawahi kunifelisha. Inakuwaje kuhusu Mpanzu? Anaambia GB, kula ushibe, kula nenepa. Mpanzu ni mali yetu, misimu miwili mbele.
Kwa hiyo uhakika 100% Mpanzu bado yuko pale.
Asilimia tayari, kwani hujamuona jana? Chuma kiko Misri sasa hivi.
Nenda Misri mwanangu.
Chuma kimeenda Misri.
Bwana, usajili wa jana GB 64, wengi wanasema Rushine De Reuck ni kama anapata majeraha sana, ni mchezaji ambaye anakuwa na majeraha sana. Hili aliwatishi nyinyi wana Simba?
Ni maneno ya Tanzania. Unajua kila watu wa mara nyingi wanaoneana choyo. Hichi ni choyo. Umeelewa? Na sisi tuliwaambia. Yaani ukitaka kuwa klabu kubwa, nenda kachukua wachezaji na kakompiti na timu kubwa. Sawa, kama Mamelodi Sundowns. Sisi tumeingia pale tushachukua. Na sio wa kwanza, tulishamchukua Luis Miquissone. Wakasema hivyo hivyo, huyo injury sijui nini, lakini mwisho wa siku Jose Luis Miquissone akaja akaipa Simba kitu. Umeelewa bwana? Kwa ubora mkubwa, kacheza vizuri msimu mmoja na nusu, hatimaye tukamuuza, tukaingiza hela nyingi katika kikosi cha National Al Ahly. Kwa hiyo hata huyu anapiga sana kelele, wataongea sana. Sawa. Mchezaji yule amepimwa vipimo vyote. Sawa, hayo majeruhi na maana madaktari hawakuyaona. Kwa hiyo wangoje, wasubirie, wana Simba wanywe mtoli, nyama watazikuta chini. Kwa hiyo hao propaganda zao tuachane nao. Kwanza walianza wao mchezaji wa mkopo, sawa. Umeelewa bwana? Sasa si bora uende ukakope klabu kubwa kama Mamelodi Sundowns kuliko kwenda kukopa Singida United. Hapo wachezaji wenye hadi Israel Mwenda unaenda unamkopa. Yaani unamkopa Israel Mwenda signing fee yenyewe milioni 25.
Wanasema kama ni
Hapo unaenda unakopa. Hii ni hatari kibabage. Signing fee milioni 15 unaenda unamkopa.
kwani
Sasa si bora anaenda kukopa Mamelodi Sundowns, mchezaji analipwa milioni 45 mshahara mpaka 50 kuliko kwenda kumkopa mchezaji ambaye mshahara milioni 3.
wanasema GB 64 mchezaji aliye bora hawezi akatolewa kwa mkopo GB.
Hapana, unajua Mamelodi msimu huu wale walikuwa wanaenda kwenye kombe la dunia ngazi ya vilabu, si ndio eh? Kwa hiyo walifanya sajili zingine zilizokuwa bora kwenda kucompete na kina Man City, kwenda kucompete na kina Chelsea, kina PSG, kina Bayern Munich, kina Real Madrid. Kwa hiyo lazima wapate wachezaji ambao wanaendana na kasi ya nini? Ya timu za Ulaya. Na ndio maana huyu akamweka nini? Wakamweka pending. Si umeelewa eh? Kwa hiyo akafanya mabadiliko ya kikosi chao, na sio huyu, walikuwa wengi. Mpaka kina nani Thapelo Maseko, ukija hata huyu nani Neo, umeelewa eh? Neo Maema naye vile vile, ingawa alikuwepo kwenye kikosi kule lakini hakutumika sana. Lakini yote kwa sababu walikuwa wameboresha nini kikosi chao. Kwa wamefanya sajili zingine zilizokuwa bora. Lakini sisi tunachokiangalia mchezaji ana uwezo kiasi gani na atakuja kusaidia vipi. Uhitaji wa mwalimu, alikuwa anahitaji defender wa aina gani? Defender mwenye futi ngapi? Mchezaji ana futi 6, umri miaka 29. Miaka 29 kwa sentafu bado ni umri mdogo. Kuna chuma kimoja kilikuwa Chelsea, kilitoka PSG kikaenda Chelsea. Unamkumbuka?
Tukumbushe.
Mbrazili yule unamkumbuka? Ana miaka mingapi? Au Koulibaly sasa hivi ana miaka mingapi? Si umeelewa? Kina Virgil van Dijk ana miaka mingapi? Miaka 29 30 ndio umri ambao tayari ameshakuwa matured. Kwa hiyo sisi tunachukua wachezaji ambao wako matured. Si umeelewa eh? Tayari wameshapevuka na wana experience kubwa. Kwa sababu yule amecheza Mamelodi misimu minne. Na yote amecheza klabu bingwa kwa mafanikio, kwa sababu Mamelodi hajawahi kuishia robo finali. Zote anaishia nusu finali. Amecheza timu ya taifa nini? Ya South Africa, hata kwenye AFCON alikuwepo na alikuwa anakiwesha. Sasa sisi hatuangalii mchezaji kaja kwa mkopo, mchezaji kaja bure, mchezaji kaja nini. Tunachoangalia ataenda kuisaidia nini Simba Sports Club. Na chochote kinachoingia ndani ya Simba, huwa kikishavaa joo la Simba, unaweza ukashangaa tukakutana nao Mamelodi wakakaa hapo sentafu ndo yule.
GB 64, msimu uliopita mlikuwa mnasajili vijana na mlitamba kweli kweli kwamba nyinyi mnasajili vijana.
Huyu Rushine ni kama ana miaka 29. Hamuoni kama umri umekwenda sana JB? Au mnaangalia uzoefu hapo?
Kwa beki tunaangalia uzoefu. Kwa beki tunaangalia nini? Uzoefu. Yaani angalia namba 9 na namba 9 na sentafu ni wachezaji, na namba 10 ni wachezaji ambao wanatakiwa wawe na age enough, wawe washa experience vitu vingi. Namba 4 anaweza akawa na umri mdogo akawa anatumwa. Sentafu lazima awe na umri mkubwa ili namba 4 akiwa na umri mdogo aweze kumtuma na akatumika. Hivi leo mfano una namba 4 miaka 30, alafu sentafu ana miaka 24. Wewe unavyofikiri kuna kutumana hapo? Sijui umeelewa, inakuwa ngumu. Kwa hiyo lazima upate wachezaji wenye experience, kwa sababu wote we check now, tunaangalia jinsi gani tunaweza kwenda kulitafuta nini kombe la klabu bingwa msimu huu. Kwa hiyo lazima tupate wachezaji wenye experience enough, na ndio maana umeona hata kwenye fainali kama Kagoma angekuwa na experience yale mashindano asingeweza kusababisha nini ile kadi. Kwa hiyo ndio maana tunaleta wachezaji wenye experience wakutane na wachezaji ambao hawana experience ili utengeneze kikosi kilichokuwa bora.
Bila shaka ulimfuatilia huyu Alassane Kante. Takwimu zake GB 64 vipi? Zinafaa kuwepo ndani ya klabu ya Simba?
Takwimu zake ameingia pale 22. Saa CA Bizantini ameingia pale 22 mpaka 25 ndo anatoka tu ndani ya ligi ya Tunisia, ligi namba 2 barani Afrika.
Tunisia hiyo.
Amecheza mechi 24, amefunga goli 1 na ana assist 6. Si umeelewa? Ana yellow card 6, ana red card. Hii ndo namba 6 au namba 8 tulikuwa tunaitaka. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi atakuja kufanya makubwa ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu Simba ni timu ambayo inatengeneza CV za nini? Za wachezaji. Wamekuja wachezaji hapa wakiwa wadogo. Hivi CV ya sasa hivi ya Joshua Mutale unaigusa?
Sio kama ilivyokuwa.
Unaigusa. Sio kama alivyokuwa Power Dynamo. Ina maana tayari Joshua Mutale ni mwana finali wa kombe la nini? Kombe la CAF. Si umeelewa? Kombe la shirikisho. Na tayari vile vile katika CV yake ameshakuwa man of the match katika finali. Si umeelewa? Jean Charles Ahoua ametoka Abidjan. Umeelewa bwana? Akiwa ana nini? Ana CV aina yoyote kimataifa. Lakini sasa hivi ukimgusa ni mwana finali wa Kibu Dennis, Kibu Denga, Kibu Mkandaji, Lege Master. Ametoka nini? Mbeya City. Sasa hivi ukimgusa ana robo finali 3 za klabu bingwa 2, shirikisho finali na shirikisho tena robo finali. Si umeelewa? Tayari na maana ameshatengenezwa CV na Simba Sports Club na robo finali moja ya African Football League. Kwa Simba ni timu ambayo inatengeneza CV. Aishi Manula si alitoka Azam, alikuwa nani hata makundi hajawahi kucheza. Amekuja Simba sasa hivi ana robo finali 6 na finali 1. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inatengeneza nini? CV za wachezaji, viongozi pamoja na kocha. Fadlu Davids mwalimu wetu amekuja hapa tayari hajawahi kuwa head coach. Kwa mara ya kwanza anakuwa head coach akiwa ndani ya Simba. Na hajawahi kucheza nini? Kucheza finali akiwa kama head coach. Sasa hivi tayari ameshakuwa nini? Kwenye CV yake ameshacheza finali katika kombe la nini? Kombe la CAF. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Simba ni timu inayotengeneza CV. Huyu Diruk, yani nina uhakika kabisa Mamelodi Sundowns watajuta kwa nini wamewapa Simba.
Katika usajili huu unawapa viongozi
Na kukumbusha Jose Luis Miquissone, huyu huyu Pitso Mosimane, wakati Luis Miquissone anasajiliwa Mamelodi, si alimkataa akasema umri wake bado mchanga, weight yake ndogo, akampeleka kwa mkopo Ulisongo, akamwambia aende akaongeze nini? Akaongeze ujuzi, si ndio? Lakini mwisho wa siku akaletwa Simba, akauziwa Simba na Mamelodi Sundowns. Yeye alimkataa. Alafu alichomfanya akiwa na National Rally na Jose Luis Miquissone alimwambia kabisa, ulinikataa, sasa nitakuonyesha mimi ni mchezaji wa aina gani. Si ndio kasababisha mwalimu afukuzwe pale ndani ya National Rally. Kwa hiyo hata huyu wamemleta huku, lakini watajuta kwa nini wamemleta Simba. Simba ni timu ambayo inakuza CV za nini? Za wachezaji. Hatutumii gharama kubwa, kikosi chetu ni gharama ndogo, lakini kina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Na ndio maana tuko ndani ya 5 top 10 ya CAF. Yaani miongoni mwa timu 5 bora Simba tumo. Na Simba ni miongoni mwa timu ambazo kikosi chake kina gharama ndogo kuliko timu yoyote katika zile timu 10 bora za CAF. Lakini uwezo wake ni mkubwa, ina uwezo wa kupambana na timu ya aina yoyote kwa sababu we have already make a standard to play with any team within Africa.
Yeah. GB 68, tuanzie hapa. Usajili wa Rushine unaupa asilimia ngapi kwamba viongozi wamepiga dili hapa kweli kweli?
Mimi nawapa asilimia 95, 5 amebakishiwa mwenyewe katika upambanaji, katika kuipambania nini club.
Ni chaguo sahihi kabisa.
Lakini kiusajili ni chaguo sahihi ndani ya Simba kwa sababu sifa za center back. Hebu angalia huyu mchezaji, miaka 29. Si umeelewa eh? Miaka 20, amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 8. Si umeelewa? 1990 na ngapi? Na 6. Ametoka kwenye academy. Kwanza amekulia kwenye academy. Wachezaji wetu wote sasa hivi wamekulia kwenye nini? Kwenye academy. Academy yake ya kwanza kumpa mafunzo ya kimpira ni ASD.
Academy ambayo inapatikana nini katika jiji la Cape Town. Anatoka pale anaungana na timu ya Erenit. Anatoka pale anakutana anaungana na Maritzburg. Maritzburg anatoka Mamelodi wanamuona wanamchukua. Si umeelewa? 21 mpaka 25 yuko ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekulia kwenye mifumo ya mpira. Ndio wachezaji tunaochukua. Hakuna mchezaji wa Simba anayesajiliwa ambaye hajapita kwenye academy. Hata huyu Kante na vile vile ametoka kwenye academy moja kwa moja anacheza ndani ya Dakar Senegali, anaenda wapi? Ananunuliwa na CA Bizertin ya Tunisia. Kwa hiyo ni wachezaji wote waliokulia nini kwenye academy. Kwa hiyo akili nyingi, sawa eh? Uwezo mkubwa, fiziki yao iko vizuri, hata skills zao bado ziko juu kwa sababu ya nini? Wana uzoefu mkubwa kutoka katika nini? Kutoka katika vilabu walivyofanya nini, walivyochezea.
GB 68, tukirudi upande wa pili, mmetambulisha jezi ya pre-season. Bila shaka umeiona mwamba. Unaizungumziaje jezi ya mnyama Simba?
Wameforce tutambulishe, si hatukutambulisha jezi, sisi tumetambulisha mchezaji. Yaani wanapata tabu. Yaani sasa hivi wana tabu. Umeelewa? Sisi tulitambulisha mchezaji. Wakaanza wao, jezi yenu sijui nini. Ndo akawekewa jezi zile pap hizo hapo.
Hizo hapo.
Utambulisho wa jezi bado.
Kumbe nyinyi hamkutaka kutambulisha jezi.
Zile ni jezi za pre-season. Yaani zile jezi ulizoziona zile za pre-season. Sasa jezi yenyewe ipoje?
Baada ya Rushine kuonekana na jezi maneno yakawa mengi.
Maneno yakawa mengi, wakatolewa uzi wa blue, wakatolewa mweupe, wakatolewa mwekundu.
Kaona sio sawa.
Haya vyuma hivyo hapo. Alafu chini ikaandikwa hizi ni jezi za pre-season match.
Yaani sio jezi mwamba.
Sio jezi rasmi, ni jezi za pre-season match. Yaani home and away. Wakija hapa kucheza mechi ya pre-season watavaa nyekundu. Wakiwa away watavaa nyeupe. Alafu ile third kit ile ya blue. Jamaa ndio maana sheria Ngoya ana haki ya kukimbia. Kakimbia. Unafanya mchezo na Jayrutty.
Mbona alikimbia mziki huu?
Kakimbia alivyoona chuma kimeingia, Jayrutty ameingia pale, kamfuatilia Jayrutty profile yake, ona huyu mwamba sio mtu wa kawaida. Nani yule kona amekula kona Sheria Ngoi. Manake aliwaambia jamani, hizi jezi tunazotengeneza mnazowatambia Simba, sasa hapa tubadilishe mfumo. Gharama jamani zitakuwa hizi. Yanga amegoma kutoa gharama. Basi jamaa akamwambia tuvunje mkataba, vunja mkataba, mshikaji kasepa. Lakini kamkimbia Jayrutty.
Hivi mara ya kwanza unaiona ulidhani kwamba ni jezi ya pre-season?
Mimi nilijua ile jezi labda za Arsenal au za Bayern Munich au yani sijui jezi za yani za timu gani sijui. Kumbe ni jezi za Simba bwana.
Alafu ni pre-season.
Mimi nilijua labda yule nani Lucien de Rock au Rock. Nilijua ile jezi labda kaja nayo kutoka South Africa ya kwake, kumbe ya Simba. Kumbe ni ya Simba. Mimi sikujua. Lakini mwamba nikampigia simu, bwana Jayrutty, hii jezi ya kwetu au huyu bwana amekuja, mbona mnamtambulisha na jezi? Anambia wewe, angalia beti wewe, sio mdhamini wenu huyo. Hiyo si umeniona Jayrutty, hiyo jezi ni ya kwetu. Tena hiyo ni ya pre-season, vyuma vyenyewe bado. Yaani viko kwenye profile vimehifadhiwa. Utambulisho wa jezi bado. Kwa hiyo nawaambia wana Yanga, wasionzoromoke, wasiongee mengi, jezi bado. Mago washaanza kusifia jezi zao msimu huu. Wanakwambia oh, jezi kwani zinacheza? Tukutane kwenye dabi. Yaani sasa hivi neno lao limebakia kwenye dabi na nina uhakika yanaenda kuisha. Yaani kichaka kilichobakia ni dabi. Kilikuwa kichaka finali kimeisha, kichaka kilikuwa anatushinda jezi. Sasa hivi wanakwambia jezi hazichezi, kwani tunashindania jezi?
Na hiki GB 68 kutambulisha mchezaji akiwa na uzi mpya. Umewahi kushuhudia sehemu yoyote katika ardhi ya Tanzania?
Haijawahi katika ardhi ya Tanzania, East Africa haijawahi kutokea. Yaani klabu inaenda pre-season na inatambulisha wachezaji ikiwa imevaa jezi. Si umeona jana?
Ilikuwa amevaa.
Jana wakati sisi saa 3 tunamtambulisha Bwana Rock, wao walimtambulisha nani?
Israel.
Israel Mwenda. Israel Mwenda alivaa jezi gani? Si alivaa kitenge cha wax. Wamekata kitenge cha wax wamemshonea shonea akavaa. Wewe unatambulishaje mchezaji ikiwa jezi mpya bado? Una. Hii ni aibu. Wewe unajitia mkubwa kwenye mitandao humu, sisi ni wakubwa kuliko Simba. Wameonyeshwa ukubwa. Yaani huu ndio ukubwa wa Simba. Yaani kuanzia kampuni inayotengeneza jezi Diadora, wewe si mkubwa, nenda Diadora. Sisi tushachukua Diadora, nenda kachukue Umbro kama utakubaliwa. Nenda kachukue Adidas kama utakubaliwa. Nenda kachukue Puma kama utakubaliwa.
Kwani hawezi kukubaliwa mwamba? Hela sinaongea GB 64 hiyo.
Zile kampuni kubwa, yani nakwambia, yani kampuni kubwa zile tano huwa mara nyingi wanaangalia profile ya timu.
Okay.
Which rank do you have
In Africa.
in Africa? Una rank gani? Usije ukaniharibia brand yangu.
Hawezi kuchukua na ukiwa namba ngapi huko out of 10.
Historia yako kwenye mashindano ya kimataifa ipoje? Maana ndio dunia nzima wanaangalia, sio ligi yako hii ya madafu. Unaangaliwa.
Wajiulize Simba ina maana Jayrutty muda wote alikuwa wapi? Alivyoona Simba imeingia tu kwenye tano bora, asema ehe, hapa hapa ndo nipo naitaka Simba. Wewe kutoka bilioni 2 mpaka bilioni 2, bilioni 7.8, wewe ustuki. Yaani mwamba kutaka mjadala, hataki competition. Tia bilioni 7. Viongozi wa Simba watu wamechanganyikiwa, mawani yanakuwa chini jamani. Mmeona ofa iliyokuja hii? Wewe unaanzaje kwa discuss hawa wengine hawa? Weka pembeni wote hawa, chukua hii chuma hii. Hey, hatujakaa sawa. Mwamba akatangaza siku ile, siku ya kutangaza ile contract, kwamba nitaleta brand kubwa ya kutengeneza jezi ambayo duniani ni miongoni mwa kampuni 5 zinazotengeneza jezi. Watu wote hapa tuliona huyu naye vipi, atuletea ugeni gani huyu tena? Mimi mwenyewe sikuamini siku ya kwanza. Nikampigia simu akaniambia, Mwamba, wewe GB, mimi ninaleta kampuni kubwa ya kutengeneza jezi. Tayari kwa sababu mnakizi vigezo. Kampuni zote sasa hivi nilivyotangaza tenda tu na Simba, kampuni zote zinanipigia simu zinaomba contract ya kutengeneza nini? Kutengeneza jezi za Simba. Kwa nini? Kwa sababu tayari mshafikia level waliokuwa wanaitaka nini? Watu waliokuwa wanaitaka wao. Si umeelewa? Watu wanaitaka nini? Wanaitaka Simba sasa waitengenezee jezi. Umeelewa? Adidas, Puma, Umbro, umeelewa? Diadora, umeelewa bwana? Nike, zote wanaitaka Simba kwa sababu tayari mshakizi nini? Mshakizi vigezo. Si umeelewa? Ndio mwamba yeye akachagua nini? Akachagua Diadora kwa sababu makao makuu ni Italy na jezi ndo kama hizo zimefanya nini? Zimewiva.
Bana Ali Kamwe hapa, umeona jezi hiyo hapo ya Coastal Union, anasema bwana ni kama mmeiga pale bwana. Umeona? Hebu chukua kabisa iangalie vizuri bwana. Ali Shabani Kamwe, msemaji huyo, mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika.
Mwendazimu, hii jezi ya pre-season ya nani ya Coast.
Ni kama inafanana na ya kwenu JB na
Tofauti. Sisi jezi yetu humu ina nyeupe.
na hii hapa na nyeupe JB.
Sawa. Nyeupe humu haina nyeupe. Si hapa.
Eh?
Hii ina nyeupe. Ina nyeupe.
Uiona hapa?
Si nyekundu tu, ina nyeupe humu, ina ufito humu.
Ah, hazifanani hizo mambo.
Hazifanani, tofauti kabisa. Sisi sio kama wao wameiga jezi za wale nani. Ile jezi yenye 5-5 humu.
Bagala.
Mbagala Market ile nyeupe yenye nani yenye ufito mweupe humu na nyeusi ile pale TP Mazembe. Sisi hatutengeneze, hatuigi jezi ya mtu.
Kwa hiyo ina maana hii haijaigwa, sio hiyo.
Haijaigwa popote.
Iko tofauti kabisa.
Tofauti kabisa. Umeelewa bwana? Humu ina weupe tena weupe wake mkubwa, ya Coast ina mchilizi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Hawa wanatafuta kichaka tu, kichaka hawakipati msimu huu.
Neno moja kwa Mwamba Jayrutty.
Jayrutty, yani yule jamaa anatamani kama sijui tu aje tu tumbebe tawi la Karume, tumbebe juu juu. Yani ametuheshimisha watu wa Simba.
JB 64.
Yani msimu huu ametuheshimisha watu wa Simba. Ameiheshimisha timu ya Simba. Yani ameziba ngebe ngebe zote, baba, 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 zote zimefanya nini? Zimetulia. Maanake vichaka vyao vilikuwa kipindi hichi Simba tulikuwa tunapata tabu. Yanga anapiga kelele na jezi zake, umeelewa? Anapiga kelele na sajili zake. Lakini msimu huu amewaziba mdomo. Kwanza hawajawahi, washawahi kuvaa jezi za pre-season Yanga? Ushawahi kuona Yanga wanaenda pre-season wamevaa jezi mpya? Yaani jezi ya pre-season tu imetengenezwa. Hii haijawahi kutokea Afrika.
Simba ameweka historia hiyo.
Yaani sisi na National Rally tu.
Nyinyi wawili tu.
Wawili tu. Si umeelewa? Kwa hiyo tunampa big up, tunamwambia aendelee na ahadi zake alizotuahidi. Tuna uhakika ana moja tayari shati ya tiki ya kutusajilia mchezaji mmoja. Ilikuwa dirisha dogo lakini mwenyewe amerudisha kwenye dirisha kubwa na tayari shati ya tiki. Kuna mchezaji mkubwa sana akitambulishwa huyo, mimi nina uhakika yale maji ya feri yale yote yanahamia nchi kavu mpaka Buguruni, bahari itafika hii.
Mrudie kwamba
Maji ya feri yale, bahari ya feri. Akishatambulishwa huyo mchezaji, yale maji yote yale yanahamia wapi? Yana mpaka Buguruni yanafika, bahari itafika mpaka Buguruni, meli zitafika mpaka huko. Hey, chuma hicho.
Kwa chuma hicho.
Leo visiwa vya Zanzibar tayari vishakutana, vimetengeneza kisiwa kimoja kinaitwa Tumbatu, yani Unguja na Pemba vimeungana. Leo watu wanaishi kwenye kisiwa kinaitwa Tumbatu, vimeungana. Kwa hiyo distance ya bahari imeshapungua kwa chuma hichi.
Kwa sababu ya Simba, usajili wa Simba.
Visiwa vimesogezwa, nguvu ni kubwa. Sasa huyu atakayekuja kutambulishwa aloletwa na Jayrutty, bahari ile itasogea ile mpaka wapi? Mpaka Buguruni Chama pale. Kazi wanayo msimu huu. Kazi wanayo. Yaani sasa hivi wajui wamtambulishe nani. Wachezaji wao washamaliza. Maskini ya Mungu sasa hivi we. Yaani wewe leo lina anatambulishwa Kante. Wewe unaenda kumtambulisha Aziz Andabwile, umemuongeza mkataba. Hivi kwenye mtandao huyu atakayeangalia si atakuwa chizi. Yaani Aziz Andabwile wanajifariji maskini na jina la Azizi. Hey.
Bwana
Na za ndani kabisa.
Captain kumbe zile zote alikuwa kama anafanya jokes jokes. Captain tunaye. Mimi ndo GB nakwambia.
Zimbwe Junior. Babu tutakufuata hapa JB.
Nakwambia captain tunaye.
Weka hadi akicheza Yanga.
Captain tunaye.
Weka hadi akicheza Yanga.
Yaani nakwambia kama angeenda Yanga jana ndo alikuwa afanye compensation, mmemtambulisha Dirok, wao wangemtambulisha Chabalala.
Awe.
Chuma nimeongea nacho kwenye simu na mimi siwezi nikachezea Yanga.
Akienda Yanga.
Ni afadhali niache mpira. Ni afadhali niache mpira.
Akienda Yanga. Uweke hadi.
Aendi. Tatizo lao kiweka hadi wanakuja na mifimbo yao.
Weka hadi JB. JB, weka hadi.
Hadi nitaweka kesho kutwa. Kesho kutwa.
Ufikirie kwanza.
Kwa sababu Zimbwe ni wa mwisho kutambulishwa ndani ya Simba. Kwa hiyo hadi bado utaipata tu hadi. Hawezi kwenda Yanga. Hawana uwezo wa kummiliki kapteni.
Sawa sawa.
Umeelewa? Wao level yao hii kina Ndambwile, kina Kibabage nani ndio level yao. Kina Israeli Mwenda. Pre-season utamuona tu hapa. Akishamaliza hapa sha. Si umeelewa? Wewe Simba sio timu ya mchezo mchezo, mchezaji. Si umeona yule Mkenya yule? Bajal, kafanyaje Bajal? Kaacha kambi, katoroka kambi. Hiyo inaitwa toroka uje. Yaani wewe mimi timu yangu pendwa inaondoka pre-season, mimi nika timu ya taifa nicheze chani. Kwanza mimi sio mchezaji tena wa ndani. Nimeshatoka, mimi niko Simba. Dogo kachukua mabegi yake kamwaga mwalimu tu. Eh bwana mwalimu kaipigia rais wa chama chao cha mpira bwana. Hii haya si mashindano ya chani. Mimi niko Simba sasa. Nishatoka huko.
Sio mchezaji wa ndani.
Eh bwana mimi naondoka bwana, sije nikakatwa. Chuma hicho kimepanda ndege jana Bajal.
Bana mimi nikushukuru sana mama.
Kwanza tunasajili wachezaji handsome boy. Wewe sasa ngoja. Hivi hapa unawekewa hapo ule Dilogo, hapo hapo unawekewa Israeli Mwenda.
JB tutaendelea.
Yaani hata kama mimi ndo demu, mimi naenda kwa Diloko.
Maana tutaendelea JB 64.
Israeli Mwenda. Ah, leo unawekewa hapa Kante. Yaani mtoto ile black, umeiona ile black inavong'aa ile. Sasa Azizi Andambwile black yake ina vidoti doti. Hatari. Yaani wachezaji wetu kwanza handsome boy hapo wako vizuri. Warefu handsome, yani hata kama ukisema ile jezi ikikaa ile inakaa. Watu wana mili ile, yani ile mili ya kimodo ile. Unakaa kaa na wachezaji wa konyoronyoro bwana, afya zenyewe hali zoofu. Israeli Mwenda jana eti. Yaani yetu tena akome, wetu wanachukua picha ya Diruku. Hapo unaweka picha na Israeli Mwenda. Sio unaweza kamuunguza akampandishia chaji huko akaungua jamaa. Waache kabisa, yani wakome, wasiguswe wachezaji wetu. Msimu huu kila kitu chetu bora, mdhamini bora. Na ndio maana kila siku tulikuwa tunawaambia wekeni uongozi wenu ukae bora, taratibu zenu za uendeshaji timu ukae bora, fanyeni transformation, wekeni uwekezaji. Hawa watu watakuja hivi. Hizi kampuni kubwa haziwezi zikaja kama timu yenu bado inaendeshwa kirokoroko. Yaani timu inaendeshwa kirokoroko kwa propaganda, huwezi ukazipata kampuni kubwa. Mara leo akigeuka huku mnadaiwa kafu kasi sijui huku, mara mkigeuka huku kocha gani sijui anapiga kelele huku anawadai, mara mkifanya hivi, yani propaganda chungu mzima. Umeelewa? Haviwezi wadhamini wakubwa wakaja. Umeona Simba wao ndio wana matokeo mazuri, wamechukua kombe misimu minne mfululizo, umeelewa? Lakini still bado Simba ndio ina nguvu kwenye mitandao ya kijamii na kutoa message kubwa, na wadhamini wanafanya. Mtu katoka Uingereza, call umepigwa from London to Dar es Salaam. Mtu anatoka Betway, anaidhamini West Ham, anakuja kuidhamini na nini? Na Simba Sports Club. Hii yote ni matunda ya uongozi bora. Ndio maana nawaambia wana Simba watulie. Umeelewa bwana? Watulie. Huu uongozi wa Simba una experience kubwa, ndio maana watu wamekuwa coordination. Uongozi wetu una good transparent and accountability, una good forecast, good plan, kila each and everything ndani ya uongozi vimekamilika. Na ndio maana haya yote yanafanya nini? Yanakuja pamoja na matokeo yetu. Tumekosa ubingwa misimu minne, lakini still bado wadhamini wanaendelea kufanya nini? Wanaendelea kuja. Kwa hiyo watu wa Simba tunatakiwa tutulie, tutulie. Umeelewa bwana? Tutulie, tuupe muda uongozi ufanye kazi yao ili timu iwe nini? Iwe bora. Ila kwa uongozi tunawaambia tunahitaji viongozi muwe karibu na wachezaji. Wachezaji wanapokuwa karibu na viongozi, hata commitment katika kuipambania timu inakuwa ya hali ya juu kuliko leo kiongozi unakuta kwenye mechi hawaonekani. Umeelewa bwana? Timu inaenda peke yake, tuna msemaji. Ili swala hili wanatakiwa walifanyie kazi.
Nikushukuru sana Julius.
Asante sana.